Maana ya kwenda msikitini na makanisani. Angalia kwenye magrupu inarushwa picha labda ina ya share ama askofu anaongea vitu ambavyo havieleweki. Unaona unasoma hapo chini watu wanavyoinsult mpaka wanataka kuikimbia simu yako. Haikuwa hivyo before Tanzania, haikuwa hivyo.
Ndio.
Na msisitizo ni kwamba ni kweli tunahitaji participation ya kila mtu kwenye hii kazi.
Shukran sana Lema, as always very inspiring, na of course kama ulivyosema hapa, muhimu ni kutokata tamaa, hakuna kingine. Lissu, karibu kama kuna kitu chochote cha ziada. Nadhani umeweza kupata some responses, including hiyo ya viongozi wa dini. Karibu sana.
Asante, asante Damaria. Naomba nianzie na hiyo habari ya viongozi wa dini.
Ndio.
Nafikiri tunaweza tukawa tunakosea. Tunataka kila kiongozi wa dini anayeona uovu ukifanyika na kupaza sauti yake. Tunataka wote wawe kina Askofu Tutu na wawe kina Martin Luther King Jr. na wawe kina Askofu Timothy Njoya. Hayo matamanio hayo ni mazuri kweli, lakini ni unrealistic. Huwa hawa Nilikuwa nasema kwamba ni sio sawasawa kuwategemea viongozi wa kidini wote wawe na msimamo mmoja kwa wakati mmoja.
Endelea.
Dunia haiko hivyo. Hata haiwezekani tu wote wakawa kina Desmond Tutu, haiwezekani. Hata Afrika ya Kusini yenyewe kuna makanisa ambayo yaliunga mkono ubaguzi mpaka mwisho, Dutch Reformed Church.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unanifahamu? Kitu muhimu ni kwamba pamoja na kwamba hawajapaza sauti kama tulivyo tamani wapaze, tuna wajibu wa kuwaomba tena na tena na tena, kuwatia moyo tena na tena na tena. Tunawatia moyo na kuwaomba wakati tunaendelea na wale walioko tayari. Maaskofu na mashehe ni binadamu kama wewe na mimi vile vile, wana hofu zao,
Ndio.
wanaogopea taasisi zao vile vile, wanaogopa TRA itawafuata, wanaogopa watafuatwa na usalama wa taifa, wanaogopa kusumbuliwa na mapolisi. Sasa namna ya kuingia katika movement haiwezi ikawa ni namna moja kwa kila mmoja wao. Wapo watakaoingia sasa kwa sababu wameona mwanga mapema, wapo watakaoingia baadaye baada ya kuona kwamba hili wimbi limekuwa kubwa, na wengine hawataingia kabisa. Nao vile vile tuwategemee. Kitu muhimu ni kwamba tuwatafute.
Ndio.
Hakuna katika taasisi za Tanzania, ukitaka kujua viongozi wa dini wana nguvu kiasi gani, nenda katika misikiti na makanisa siku za Jumamosi, amini Jumaa na Jumapili, au siku za wanasema kwamba hatuwezi tukaacha kuwasihi na kuwaomba na kuwaombea viongozi wa dini waingie katika harakati hizi, kwa sababu ukiangalia katika taasisi mbalimbali zilizoko nchi yetu, nani anayepata makundi makubwa ya wafuasi kila siku ya Ijumaa misikitini au siku ya Jumapili na shughuli zingine, siku zingine za ibada, kama viongozi wa kidini? Wana makundi makubwa ya watu ajabu. Sasa ukisema tuachane nao, manake ni kwamba unataka tuachane na wafuasi wao au tuache Viongozi wanaosikilizwa kila siku ya ibada tuwaachie CCM kwa sababu CCM itawafuata. Well, we have to choose. Tuwaache sisi wafuatwe na CCM au tuwafuate sisi au tuwaache wawe kimya. Manake ukimya ndio hiki tunachokilalamikia sasa hivi. Kama tunataka waingie katika harakati hizi, lazima tuwafuate. We cannot afford kuwaacha wawe neutral, but we cannot afford kuacha CCM iwatumie. Kwa hiyo lazima tuwe nini? Tusichoke kufanya nini? Tusiwakatie tamaa. Kukata tamaa haitakuwa nini? Haitakuwa sawa sawa kabisa. Na vile vile tutambue ndugu zangu, manake tusifikirie kwamba wao hawajawa victimized.
Ndio.
Kuna viongozi, mfikirie Gwajima, mfikirie nani huyu Kakobe.
Ndio.
Hawa ni watu walikuwa wanazungumza maneno mazuri sana kipindi fulani. Wamefuatwa, wametishwa, wamekuwa victimized, wamebadilisha msimamo. Kuna wengine wametishwa, wamenyamaza. Kuna wengine, tukianza kutaja majina hapa, kwa hiyo victims wa huu utawala wa giza ni pamoja Ni wengi sana, pamoja na viongozi wa dini.
Ni wengi sana.
Sasa hawa ambao wa victimized, na sisi tusiwa victimize kwa kusema kwamba mmekuwa kimya, achaneni na sisi. Tuwafuate, encourage kwamba sio, you are not the only one, you are not the only victims.
Ndio.
Tuko wengi, tusimame pamoja. Mnanipata? Kwa vyovyote vile we should not, tumfuate akatae, lakini tusiseme kwamba kwa sababu hakujitokeza juzi na jana wakati tuna shida tuachane naye.
Ndio.
Tumfuate. Kuna wapo ambao mimi nakubali kwamba ni lost cause. Mimi sitahangaika na Gwajima, sitahangaika na Alhadi Musa,
Ndio.
kwa sababu nafahamu upande wao, wameshajitokeza. Lakini kuna wapo ambao wamezungumza, wamesimama wakati tukiwa kwenye maumivu, hao tunawafahamu. Tunaanza na hao. Kuna wapo ambao wamekuwa wanasema kichini chini, tunawafuata, tunawaambia tokeni hadharani.